Mimi naamini Sure Boy, kitendo cha kusema kwamba eti kutoka Yanga Simba naingia moja kwa moja ni maneno, inategemeana huyo Sure Boy yupo kwenye wakati gani. Anaweza kwenda kufit namba, lakini yupo kwenye wakati gani? Kwa sababu wachezaji wetu wa Kitanzania huo kama vile homa za malaria, leo yuko juu, kesho yuko chini. Kwa hiyo usipende kumpa mtu sifa sana wakati labda amedrop kiwango au labda yuko juu. Ni kweli anaweza kuja Simba na akakuofa kitu kizuri. Yote kwa yote, mimi huwa maneno ya mashabiki, kila mtu huwa anavutia kwenye timu yake, lakini je, tuangalie haya maneno yana uhalisia? Ndio unaweza kweli kuongea na ukajaribu kutoa point kwamba kwa Watanzania ambao wanakwenda kusikiliza au kuona clip hii ambayo tunaongea.
Tayari mmefika katika hatua ya 16 bora, hivyo hivyo kwa Young Africans na yupo hatua ya 16 bora. Huko mbele unaitizamije michuano? Umeiona michuano itakuwa ya namna gani?
Mimi naamini ukiangalia timu ambazo Simba na Yanga zote zipo kwenye group bado. Labda giant mkubwa ambao tunaweza kuzungumza ni Azam FC tayari kashadondoka. Kwa mimi naamini watu wengi wanaangalia Simba na Yanga wanakwendaje, ili mwisho wa siku watu watakuja kuiunganisha sasa tarehe 8. Ilikuwaje kama bado wenye mamlaka hawajaweka tarehe maalum au labda mpaka hiyo siku itakapofika itakuwa bado sintofahamu itakuwa inaendelea. Mimi naamini ndio kitu watu watakuwa wanajaribu kuangalia. Sasa hivi watu wameingia kwenye hatua ya nafikiri ni 16. 16 itaingia 8, itaingia 4, and then mimi naamini kama watakuwepo Simba na Yanga lazima watakutana tu kwenye hatua za awali.
Mmesafiri tayari, mko Misri huko kumsubiria Almasri mzime naye. Kauli yenu ni kwamba raundi hii mtavuka, mnamkosa Che Malone Fondoh, hiyo inakwenda kuathiri katika ulinzi.
Sisemi kwamba Simba wanaweza kwenda kuathirika kwa sababu kumkosa Che Malone. Sio kweli, kwa sababu kuna mtu pale anaitwa Chamou Karaboue kidogo sasa hivi ukiangalia chemistry yake, maelewano na Hamza kidogo yanakwenda kuangalia kwenye mechi kama ya Coast kidogo kuna vitu alikuwa kama anasheki, lakini naamini kwa maelekezo ya kocha na yeye pia anatamani kuaminiwa ndani ya kikosi cha Simba. Ni timu kubwa katika bara la Afrika ambayo inafanya vizuri, na yeye kama mchezaji ana sifa, anahitaji kufanya vitu vizuri. Baada ya kukosekana Che Malone, ni wakati wake sasa kwenda kumshawishi kocha ili kocha aone kabisa kwamba kukosekana kwa mchezaji yoyote, kwamba huyu mchezaji akikaa anaweza kuniofa kitu kizuri. Kwa hiyo kikubwa, mimi naamini Simba inaweza ikawa ni timu ya pili kwenda kucheza kwenye mechi hiyo. Simba watakaa nyuma kuhakikisha kwamba wanakwenda kujaribu kukaa nyuma ya mpira.
Hauamini kinachosema mnaweza mkashinda mpaka mkae nyuma ya mpira
Kwa sababu ni lazima uende kwa nidhamu. Ismailia ni timu kubwa.
Almasri.
Almasri ni timu kubwa kwa sababu ukiangalia mpaka kwenye table nafikiri ni ya 4. Kwa ukiangalia test ya Al Ahly wao wanaipata mara kwa mara. Sisi tukikutana na National huwa tunasema tunaenda kukutana na timu kubwa, lakini yule anakutana nayo ile test. Na ukiangalia kwenye mechi ambayo wameshacheza wametoka sare bila kufungana. Kwa hiyo ukiangalia kuna kitu ambacho Almasri ni timu nzuri. Kwa hiyo tusiende kusema kwamba eti kwamba ni timu ndogo tunaenda pale kujiokotea. Hizo kauli sio za kimpira. Twende na nidhamu ya kuwaheshimu Almasri, chochote kinaweza kutokea, lakini lengo letu sisi twende tukakae nyuma ya mpira, twende tukafanye mashambulizi yetu ya kushtukiza, kwa sababu tulikwenda kuwastaajabisha wale wa Libya kwenye hatua za awali. Tulikwenda tukafanya vizuri, mwisho wa siku tukatoka tukapata sare, kuja huku tukaanza kuqualify kwenda hatua ambayo inafuata. Kwa hiyo mimi naamini Fadlu Davids na imani naye na wachezaji wangu na imani nao tunaenda kufanya vizuri na kuweza angalau tukapata sare au tukapata ushindi katika mechi hii ya awali, ili mechi inayokuja Benjamin Mkapa, na ukizingatia tayari CAF ameturuhusu kuutumia uwanja Benjamin Mkapa. Mimi naamini kabisa slogan yetu ni ile ile kwamba uwanja Benjamin Mkapa atoki mtu. Kikubwa tujaribu kujituma kwa asilimia kubwa, na kila mtu asimame kwenye level yake, kwamba asimame kwenye majukumu yake. Mashabiki tuingie kwa wingi. Uongozi umesha play part yao, wachezaji nao wanajua nini ambacho wanataka kwenda kukifanya, na ndio maana management tayari wameshatangaza viingilio kujiandaa na tarehe 9 twende tukajaze uwanja kuhakikisha kwanza Simba tuna qualify. Lakini hayo ni maneno, kikubwa kwenye upambanaji na si lele mama. Kikubwa tuhakikishe Simba wanatengeneza mikakati kwenye hii hatua. Ndio tumejaribu kustack zaidi ya miaka 6 nafikiri.
Sasa kipi kinawafanya mkwame hiyo miaka 6?
Naam, ndo tunahitajika tujaribu kufanya na sisi. Ni sehemu ipi tunashindwa? Kwa sababu Simba ni klabu tunaambiwa kubwa, lakini kwenye hatua ya head to head ya knockout huwa tunajaribu kufeli. Ni miaka ya nyuma mno, nakumbuka miaka 2003 tulikwenda kuwatoa mabingwa watetezi Zamalek, lakini toka kipindi kile hatujawahi kumtoa mtu yoyote. Zaidi sisi tunacheza vizuri sana kwenye hatua ya makundi Yaani tuna uhakika pointi 9 tunazipata Benjamin Mkapa. Lakini tunapovuka tukikutana labda na National Ahli tunatolewa. Tukikutana na timu yoyote tunatolewa. Nini cha kufanya? Ndio uongozi unahitajika wakae chini, waangalie hii sehemu ina shida gani, tuweze codify na sisi tuweze kujitengenezea nembo kwamba kweli Simba ni klabu kubwa kwenye matukio. Sio nembo kubwa kwa kuwa na ile na kuslip kwa miaka 6. Lobo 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 hatuitaki. Kwa sababu tukifeli safari hii kwenda nusu finali, mimi naamini pia hata uongozi wajitathmini.
Wajiuzuru, wajitathmini, kuwa muwazi.
Wajitathmini. Maana ya kujitathmini ina engo kubwa kwamba ni kwa nini kwa kipindi hiki tukishindwa kwenda kwenye hatua kubwa zaidi. Wallahi sijajua kwamba uongozi wa Simba watakuwa wanataka nini sasa.
Shamshukran.
Hamna shida brother.